Jakababa wana umenanga kwa mera.
Mr. Quarreling. Don't Hapana.
Unajua watu kwa nini watu wengine wakiongea huko wanaongea?
Sina maneno Mr. Speaker.
Nitampiga ya ukweli.
Si nimekuja huku.
Anga kwa ya dira, anga kwa imera dira kanga walko. Umbwa wewe. Kwa nini wako wanapiga kelele watu wengine wakiongea?
Order, order. Kwani umesumbua nani?
Asante sana Mr. Speaker, Most Jakababa 1 hour. Oh, nitaongea hizi mada mbili. Ukiona mtu anasifu William Samoei Ruto inafaa peleke Mathare apimwe kama akili nzuri. Mwenye ana support William Samoei Ruto inafaa apelekwe Mathare apimwe akili kama akili yake ni tamamu.
Kiswahili. Watu wame
Yaani mnachukua sisi wajinga aje? Sasa hiyo wameendea pesa, wameingia Kenya. 40 billion unapiga mdomo na wewe utalipa. Bado atumekaa chini. Unabudu Raila Amolo Odinga, baba amemaliza yake. Angalia maisha yako ya kesho. Raila Amolo Odinga amefanya venye anafanya venye anaweza. Na I think wenye anakuja kuongea, I think wengi wao hawakupiga kura. Ndio wanaweza ongea kitu kama hiyo. Mimi nakumbuka nilipiga kura 2017. Kidonda ijai hiyo haikupona. Nikapiga kura 2022. Kidonda yangu ijapona. Ikaongeza yani ya 2017 ya 2022 ipata.
Na 207.
Kama ijapona ijapona. Sasa hii tunaongea hapa tunacheka. Tunaweza cheka vile tunataka. Wacha Raila Amolo Odinga aende EU. Kwa bahati mbaya naombea apate. Naombea Raila Amolo Odinga apate. Lakini akikosa tena bado tu kidonda bado itakuwa tena kidonda ingine. Tuanze kudanganyana hapa bwana. Kama wewe ni mpiga kura ya Raila Amolo Odinga,
Agwambo.
kuna kitu unasikianga ukipiga akiibiwa. Sasa hii ni mzuri, wengine wamesahau nyuma, wamesahau Raila Amolo Odinga ameungana Ruto, wamesahau.
Nenda.
Aende EU. Sasa hii tunaweza aibiwe na tunaomba apate hiyo kidonda ipone. Mimi nakumbuka hii 2022 tukaambia Raila Amolo Odinga raundi anachukua wa kuchinja mbuzi wamechinja. Kesho tunaambiwa kesho Raila Amolo Odinga anatangazwa saa 3. Tukatega sikio anaenda kuchukua. Tukatoka hapa tukaenda mpaka town. Hatuko tunataka kitu ya kusikia, tulikuwa tumeenda kuona na macho. Tulitoka hapa basi mzima watu 46
Mabasi.
venye walitangaza William Samoei Ruto, tulitoka from town miguu hadi Jacaranda. Hakuna mtu yote aliongea na mwenzake, hakuna.
Na hiyo ni kidonda.
Hiyo ni kidonda. Tuachane kudanganyana hapa bwana. Hatunaongea hapa ati Raila Amolo Odinga anaenda ati tu hata Raila akifanya mbaya tumsifu tu. Ati Raila ni Mungu, ati Raila the son and the father and the Holy, ulisikia wapi? Sio ati tunapinga Raila Amolo Odinga. Penye baba amefanya makosa naambia Raila Amolo Odinga umefanya makosa. Ndiye pia anajua makosa yake.
Ndio. Hapo.
Ati sasa hii serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Si Raila kwa serikali. Ikifika saa 3 usiku stima inapotea.
Manane.
Kila siku. Ikifika saa 12 pia na nusu asubuhi stima inapotea na kila siku. Na bado mnatuambia ati Raila Amolo Odinga ametupeleka mahali pazuri. Uongo. Wacheni kudanganya kwa kamera. Wenye Raila Amolo Odinga amepeleka mahali pazuri ni wale CS, sio sisi. Wakenya wanaumia. Baba, majizi walikuwa wamefinya Ruto kwa kona, akakuita Hakuna, yani opposition sio strong bila wewe. Mtu anaweza fanya kitu yote yenye anataka. Watoto waende shuleni, hakuna mwenye anaongea. Watu wanaumia. Ati wewe unapewa 200, wewe unapewa 200 ya hoteli, unakuja kusema ati oh, Ruto ni mzuri.
Ago baka Pretoria.
Kumbafu wewe, hata huna adabu.
William Arap Samoei Ruto president kapo.
Unaumia na bado unapiga nduru.
Na tulis.
Mtoto wake aendi shuleni, tapika wewe.
Ruto kichwa.
Endelea Moshi.
Unajua tunaongea vitu zina make sense.
Wewe bwana, unajua unatoa mtu kwa timing mbaya sana.
Mtu ameweka kijoke.
Na mtu hawezi fikiria kitu anasema.
Tunaumia.
Pamoja na viatu.
Anajifanya hivyo ni kumbe hakupiga kura basi. Mwenye alipiga kura kuna stress. Na bado mnatuambia, mnakuja hapa kutuambia ati Stephen Kalonzo Musyoka ni muoga. Wacha nikwambie hapa Jacaranda hadharani. Huyu Kalonzo mwenye mnadharau. Huyu Rigathi Gachagua mwenye mnadharau. Bwana, siasa usiweke kwa roho. Siasa ukiweka kwa roho utakufa haraka. Siasa umeweka kwa roho. Sasa hakuna kitu Raila Amolo Odinga anataka, hataki kitu yote. Anataka AU. Na bado tuko 50-50 kama anaweza pata. Atuyuka 100% atapata. Wale jamani wengi kutuliko. Na ubaya wa Raila, ubaya Raila Amolo Odinga anasemaga ukweli. Kenya nataka uongo.
Kati ya toa.
Unasikia hawa watu wanapenda Ruto ni matengo. Akienda Nyulonya anatenga. Kienda sia nitafanyia. Na wewe bado umekaa chini unapiga makofi. Watu unatenga. Watu wanaumia. Raila Amolo Odinga baba, tunakuheshimu, lakini umetupeleka mkono mbaya.
One Kabisa. Tulia hapo.
2027 inakuja. Tuchukue kura. William Samoei Ruto na vitu zake zote nyumbani.
Kabisa.
Waende nyumbani. Hatuona una pesa shilingi mbili, hatunakuja kusifu William Samoei. Kumbafu wewe, hata huna dawa. Mtoto wake alienda shuleni. Watu wanakufa ovyo ovyo. Wengine wanapotea. Hakuna mwenye anatetea watu. Ati Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto. Sasa hiyo hawataki kusikia story ya Babu Owino. Babu Owino akiinua kichwa wanapiga hiyo kichwa yake. Mimi kama moja kama baba 1 hour. Natumia akili yangu. Mama yangu Nyasaye alizaa siku moja na nitakufa siku moja.
Hapo.
Kuzaliwa ni bahati. Kukufa utakufa, hata wewe utakufa. Lakini wacha tuambie Wakenya ukweli. Wacha kusifu mtu na unalala njaa.
Kweli.
Kama huyu jamaa angekuwa na haja na sisi, tuwezi kuja Jacaranda tunaongea. Which is aliangalia watu wake. Na bado mtu anakuja hapa na anasifu, anakuja kusifu ODM. Wewe ni kumbafu sana. Ati wewe ni mafia kubwa. Wewe unakuja kupiga mdomo ati ODM yetu. ODM yetu. Wewe nani kwa ODM? ODM kuna wenyewe. Raila Amolo Odinga anapiga simu leo. Oh, Junet Mohamed. Oh, nataka Mosi wana akuwe MCA, utakuwa MCA.
Hivyo.
Ati wewe ni hustler. Ati unataka uwezi pata uongozi kama huna pesa. Sana sana hiyo ODM yetu ni mbofyo. Makatezi ndio wako.
Kabisa. Sema ukweli.
Mtu ako na mabilioni mabilioni anaongezwa kazi. Junet kuna kazi ngapi? Bado anapewa tu kazi.
Hadi Junet tena. Sema ukweli.
So ODM kuna others. Wewe mwenye umesema hapo unaniangalia unasema ODM yetu, wewe ni others kwa ODM. Wewe ni chakula cha wengine.
Hapo.
Wewe ni ngazi wanatumia, wanapanda wakienda. Waone nyinyi ni wengi.
Ati si unaona tu kuna watu. Watu wangu ndio hawa. Nipe yangu.
Hivyo.
Anapewa.
Tunauzwa.
Tunauzwa. William Samoei Ruto ameongea uongo. Niambie ukweli mmoja ni Ruto ameongea. Hakuna. Na ni mjanja kuja wewe ni smart kwa kile. Anajua mambo ya pesa ni sasa amechukua nani? Amechukua huyu jamaa huyu wa Homa Bay. Mbadi akaweka. Stima ndio hiyo. Na sasa ametuweka. Sasa hivi tunajua ikifika saa 3. Nakwambia leo ikifika saa 3 tafuta kando akisa. Lazima itapotea.
Wanachukua pesa.
Na ni kila siku.
Na watoto ukifanya homework.
Ikifika kesho saa 10 na ikifika kesho saa 12:30 asubuhi, stima inapotea. Bado unakuja hapo kuambia mambo ya William Samoei, kumbafu wewe, hata huna damu. Na mtoto wako aende shuleni. Kila nasikia anakuja hapa sijui anakuja kwa kanisa. Akuje tu. Lakini sisi tunatetea mimi ati mimi umeniona kwa mlango ya William Samoei Ruto. Uniite mafi. Siwezi enda. Naenda kufanya nini?
Kalonzo ndio uongee bwana.
Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Stephen kumalizia basi naomba. Second start pekee.
Omosa ongee.
Yes.
Maliza.
Stephen Kalonzo Musyoka.
Wewe enda kwako.
Maliza tu tuende Omosa.
Wewe.
Stephen Kalonzo Musyoka. Ni wakati yako.
Kwanza unatoka mbali.
Wewe sio jamii yangu, wewe sio Mjaluo. Lakini ni wakati yako. Kalonzo unaweza muuza kila mahali. Ukienda Luo Nyanza unamuuza. Ukienda Mount Kenya unamuuza.
Kama wasichana wao.
Tusikuwa wajinga. Ati Raila Amolo Odinga. Kalonzo amekusupport mara mingi.
Hadi Kalonzo anauzana kama wasichana wa kambo.
Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, Kalonzo. Kalonzo, Kalonzo wa Kalonzo.
Hadi Kalonzo
Ni wakati yako. Toka nje.
Mjinga.
anauzana kama mwende.
Kuja Luo Nyanza. Ukitaka kuabisha William Samoei Ruto, Kalonzo kuja Luo Nyanza aone.
Mwache madharau bwana.
Akuje.
Kuja tuone. Tukwambie sisi hatutaki kutengewa.
Akuje.
Ngodha ulinipata hapa.
Tuliambia William Samoei Ruto ni hustler. Ruto ni hustler. Kati ya William Samoei Ruto na Kalonzo nani hustler?
Kalonzo.
Ruto kudanganya ati mama yake anauza mayai. Kama mama ya president anauza, mama yake anauza nini? Asante sana.
Kisioka eh?